Zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliambiwa wewe uko katika bonde la Tuwa sasa hivi, fakhlana alaik, vua viatu vyako, unazungumza na Mola wako, ndoa ndani ya miguu yako viatu hivyo, weka pembeni, uko kwenye bonde la Tuwa unazungumza na Mola. Nabii Musa akavua viatu vyake akanenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ni kwenye bonde la Tuwa. Seuze nyumba ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema hizi ndizo hii, wa anna almasajida lillahi, lillahi, yani kwamba misikiti yote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija unaingia tu tena unaingia, unaona tunavyomkosa Mwenyezi Mungu. Tunaanza kutazama heshima ya misikiti, unamkosa Mwenyezi Mungu, unakosa adabu ya msikiti, unaingia kwa mguu wa kushoto. Huku chooni utaingia kwa mguu gani? Msikitini unaingia kwa mguu wa kushoto. Na tena kwa sababu umeghafilishwa zaidi na Ronaldo na Manchester na Liverpool na Yanga na Simba, ukitoka unatoka kwa mguu wa kulia. Yani maajabu tumekuwa ndugu zangu Waislamu, namna tunavyomwabudu Mwenyezi Mungu kinyume kinyume. Na sala zenyewe zisikilize, sala zenyewe, mbona huyu imamu kasoma hal ataka hadithul ghashiya, kwani wal asri haijui? Umo ndani ya swala unawaza hayo. Ni nakimbilia dukani kule kufungua duka lako kule, unahisi zile riski kuna mtu atazichukua, kumbe arrazaku Allah. Na tunavyokosa, tunakosa zile heshima kabisa kabisa za kuiheshimu nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mwanzo wa kuingia ndani ya msikiti tunakosea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya, idha dakhala ahadakumul masjida, atakapoingia mmoja wenu katika msikiti, atakapoingia mmoja wenu katika msikiti, idha dakhala ahadukumul masjida, atakapoingia mmoja wenu katika msikiti, falyaqul, pale uko mlangoni pale, usiingie tu kwanza. Mtume anakufundisha hivyo sallallahu alayhi wasallam, na tutakuja kuona mtu mwenye sifa ya kumfuata mtume kwa kila kitu, huyu ana daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wekisha kufundisha hivyo, atakapoingia mmoja wenu katika huu msikiti, kwanza usiingie, falyaqul, basi anatakiwa aseme maneno haya, Allahumma ftah li abwaba rahmatika, e Mola wangu mimi sasa ndo nimeacha kila kitu na kuja kwenye nyumba yako. Allahumma ftah li abwaba rahmatika, nifungulie milango ya rehma zako. Hivi ukienda kuuza biashara tayari ile kuingia msikitini tu unaomba rehma za Mungu, hatakuletea Mwenyezi Mungu kule kwenye duka lako. Ile unaingia tu, unaanza kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu unasema maneno hayo, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Haya ni maneno ya Mtume anatufundisha sisi tuyazungumze tukiingia katika hiyo nyumba tukufu, sio kuja kulala msikitini bwana. Kulala lala kwako, unakosa heshima katika nyumba tukufu kama hii, hasa pale khatibu anapohutubia. Jinyooshe tokea jana Alhamis, unatiania kwamba kesho ni siku adhimu, kesho ni siku tukufu kwetu Ijumaa, na kwenda msikitini kwa ajili ya kusali swala ya Ijumaa, ibada adhimu kwetu sisi, nikate usingizi wote. Lakini leo ukilala misikitini, nusu ya maamuma katika misikiti unakuta wote wamelala, hawajui kabisa Ijumaa, hawajui kabisa. Seuze hiyo kuingia tena katika msikiti. Jambo la kwanza akiingia, anaingia kwa mguu wa kuume na anasema Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Unaona mambo madogo hayo, hayo madogo ndio walioingiza watu katika janna. Mraatu sauda kaingia ndani ya pepo, kasaliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa kishazikwa na maswahaba. Kwa hiyo hilo jambo dogo linakufanyisha we kibri ukawa hutaki kulifanya. Mraatu sauda, tarehe imemnukulu, jambo dogo limempelekea Mtume kutoka msikitini jua kali, ni la kusafisha huu msikiti tu basi, huu msikiti tu akawa anausafisha. Anauliza, uko wapi yule mama alikuwa anasafisha huu msikiti? Maswahaba asema, ya Rasulullah, yule mama ameshakufa na tumeshaenda kumzika. Mtume anawauliza, kwa nini hamjanijulisha? Hamjanijulisha kwa nini? Mmeliona lile jambo lake alilokuwa akilifanya, mmeliona dogo eh? Nijulisheni, dalluni ala qabriha, nijulisheni wapi mmemzika, kaburi lake liko wapi? Maswahaba wakatoka na Mtume wakaenda kumwonyesha, ya Rasulullah, hapa ndipo tulipomzika mwanamke huyu. Kapata sharafu.
Kapata utukufu, anasaliwa na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, anasaliwa na kipenzi cha umma Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba zililia, zilitamani zife sahaba zile zipate zisaliwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kazi hii hapa ndogo unaiona wewe, unaweza wewe, unaidogosha wewe ya kutukuza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unajua hesabu yote ya chakula wanachokula wachezaji wa Manchester, unaijua kwa siku. Unajua hesabu yote ya chakula wanachokula wachezaji wa Liverpool, unaijua, lakini unashindwa kuzijua dua moja baada ya nyingine zinazokuwemo katika msikiti kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliambiwa wewe uko katika bonde la Tuwa sasa hivi, fahlana alaik, vua viatu vyako, unazungumza na Mola wako, ndoa ndani ya miguu yako viatu hivyo, weka pembeni, uko kwenye bonde la Tuwa unazungumza na Mola. Nabii Musa akavua viatu vyake akanenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ni kwenye bonde la Tuwa. Seuze nyumba ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema hizi ndizo hii, wa anna almasajida lillahi, lillahi, yani kwamba misikiti yote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija unaingia tu tena unaingia, unaona tunavyomkosa Mwenyezi Mungu. Tunaanza kutazama heshima ya misikiti, unamkosa Mwenyezi Mungu, unakosa adabu ya msikiti, unaingia kwa mguu wa kushoto. Huku chooni utaingia kwa mguu gani? Msikitini unaingia kwa mguu wa kushoto. Na tena kwa sababu umeghafilishwa zaidi na Ronaldo na Manchester na Liverpool na Yanga na Simba, ukitoka unatoka kwa mguu wa kulia. Yani maajabu tumekuwa ndugu zangu Waislamu, namna tunavyomwabudu Mwenyezi Mungu kinyume kinyume. Na sala zenyewe zisikilize, sala zenyewe, mbona huyu imamu kasoma hal ataka hadithul ghashiya, kwani wal asri haijui? Umo ndani ya swala unawaza hayo. Ni nakimbilia dukani kule kufungua duka lako kule, unahisi zile riski kuna mtu atazichukua, kumbe arrazaku Allah. Na tunavyokosa, tunakosa zile heshima kabisa kabisa za kuiheshimu nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mwanzo wa kuingia ndani ya msikiti tunakosea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya, idha dakhala ahadakumul masjida, atakapoingia mmoja wenu katika msikiti, atakapoingia mmoja wenu katika msikiti, idha dakhala ahadukumul masjida, atakapoingia mmoja wenu katika msikiti, falyaqul, pale uko mlangoni pale usiingie tu kwanza. Mtume anakufundisha hivyo sallallahu alayhi wasallam, na tutakuja kuona mtu mwenye sifa ya kumfuata mtume kwa kila kitu, huyu ana daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wekisha kufundisha hivyo, atakapoingia mmoja wenu katika huu msikiti, kwanza usiingie, falyaqul, basi anatakiwa aseme maneno haya, Allahumma ftah li abwaba rahmatika, e Mola wangu mimi sasa ndo nimeacha kila kitu na kuja kwenye nyumba yako. Allahumma ftah li abwaba rahmatika, nifungulie milango ya rehma zako. Hivi ukienda kuuza biashara tayari ile kuingia msikitini tu unaomba rehma za Mungu, hatakuletea Mwenyezi Mungu kule kwenye duka lako. Ile unaingia tu, unaanza kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, unasema maneno hayo, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Haya ni maneno ya Mtume anatufundisha sisi tuyazungumze tukiingia katika hiyo nyumba tukufu, sio kuja kulala msikitini bwana. Kulala lala kwako, unakosa heshima katika nyumba tukufu kama hii, hasa pale khatibu anapohutubia. Jinyooshe tokea jana Alhamis, unatiania kwamba kesho ni siku adhimu, kesho ni siku tukufu kwetu Ijumaa, na kwenda msikitini kwa ajili ya kusali sala ya Ijumaa, ibada adhimu kwetu sisi, nikate usingizi wote. Lakini leo ukilala misikitini, nusu ya maamuma katika misikiti unakuta wote wamelala, hawajui kabisa Ijumaa, hawajui kabisa. Seuze hiyo kuingia tena katika msikiti. Jambo la kwanza akiingia, anaingia kwa mguu wa kuume na anasema Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Unaona mambo madogo hayo, hayo madogo ndio walioingiza watu katika janna. Mraatu sauda kaingia ndani ya pepo, kasaliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa kishazikwa na maswahaba.
Kwa hiyo hilo jambo dogo linakufanyisha wewe kibri ukawa hutaki kulifanya. Mraatu sauda, tarehe imemnukulu, jambo dogo limempelekea Mtume kutoka msikitini jua kali, ni la kusafisha huu msikiti tu basi. Huu msikiti tu akawa anausafisha. Anauliza, uko wapi yule mama alikuwa anasafisha huu msikiti? Maswahaba asema, ya Rasulullah, yule mama ameshakufa na tumeshaenda kumzika. Mtume anawauliza, kwa nini hamjanijulisha? Hamjanijulisha kwa nini? Mmeliona lile jambo lake alilokuwa akilifanya, mmeliona dogo eh? Nijulisheni, dalluni ala qabriha, nijulisheni wapi mmemzika, kaburi lake liko wapi? Maswahaba wakatoka na Mtume wakaenda kumwonyesha, ya Rasulullah, hapa ndipo tulipomzika mwanamke huyu. Kapata sharafu, kapata utukufu, anasaliwa na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, anasaliwa na kipenzi cha umma, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba zililia, zilitamani zife sahaba zile zipate zisaliwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kazi hii hapa ndogo unaiona wewe, unaweza wewe, unaidogosha wewe, ya kutukuza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unajua hesabu yote ya chakula wanachokula wachezaji wa Manchester, unaijua kwa siku. Unajua hesabu yote ya chakula wanachokula wachezaji wa Liverpool, unaijua, lakini unashindwa kuzijua dua moja baada ya nyingine zinazokuwemo katika msikiti kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.